Huku mzozo wa vita ukizidi kuendelea na Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru upanuzi mkubwa wa kijeshi, agizo lililoripotiwa kuongeza wanajeshi wa Urusi zaidi karibu milioni 2.4, wakiwemo wanajeshi milioni 1.5. Msemaji wa Kremlin aliripotiwa kuthibitisha hatua hiyo, hatua ambayo itafanya jeshi la Urusi kuwa la pili kwa ukubwa duniani baada ya China. Amri hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya serikali itaanza kutumika tarehe mosi Disemba na inasema ukubwa wa jumla ya wanajeshi unapaswa kuongezwa ni idadi ya watu milioni 2.38. Kulingana na data kutoka taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati IISS, inasema ongezeko kama hilo lingeacha Urusi na wanajeshi wapiganaji wanaofanya kazi zaidi kuliko Marekani na India na kufanya jeshi lake kuwa la pili kwa ukubwa sawa na China. Beijing ina wafanyakazi zaidi ya milioni 2 tu wa huduma za kazi kulingana na IISS. Agizo hilo linaashiria mara ya tatu kwa Putin kuongeza safu za jeshi tangu aanze uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022 na inakuja wakati vikosi vya Urusi vinasonga mbele mashariki mwa Ukraine na kujaribu kuviondosha vikosi vya Ukraine kutoka eneo la Kursk la Urusi. Mwezi Juni, Putin aliweka idadi ya wanajeshi waliohusika katika mapigano nchini Ukraine kuwa karibu 700,000. Agizo la Putin linakuja baada ya Ukraine mwezi uliopita kuzindua shambulio kubwa kuvuka mpaka wa eneo la Kursk kusini mwa Urusi, uvamizi wa kwanza wa kigeni katika eneo la Urusi tangu vita vya kidunia vya pili. Wiki iliyopita, Urusi iliongeza juhudi zake za kuwafukuza wanajeshi wa Ukraine kutoka Kursk na inasonga mbele kuelekea mji muhimu wa Pokrovsk wa Ukraine katika mkoa wa Donbas Mashariki. Uhamasishaji huo uliwafanya mamia kwa maelfu kukimbia nchi hadi nchi jirani ya Georgia na nchi zingine za zamani za kikomunisti karibu na mpaka wa Urusi na kuzua maandamano ya hasira haswa katika maeneo ya makabila madogo ya Urusi ambayo yamebeba mzigo mkubwa wa harakati za awali za kuajiri. Uhamasishaji huo ulisitishwa mnamo Novemba 2023 baada ya maafisa kusema lengo la kuajiri wafanyakazi 300,000 limefanikiwa. Halafu mnamo Disemba, Putin aliamuru upanuzi mwingine rasmi wa wanajeshi 170,000 na kufikisha jumla ya wanajeshi milioni 1.32. Idadi ya waathiriwa wa Urusi bado imegubikwa na usiri. Mnamo Septemba 2022, Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema wanajeshi 5937 waliuawa katika vita hivyo. Wizara haijachapisha sasisho tangu wakati huo. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Godfrey Ringo.